Lazima kabla ya kuingia ndani ya ndoa tusome kama namna ambavyo tunasoma tunapotaka kuendesha magari, tunapotaka kuwa mafundi umeme. Kwa hiyo tukaonelea tuweke kongamano hili kuhamasisha umma, kila mmoja asome. Lakini inawezekana kuna mwanandoa umekuja hapa utajiuliza usome nini wakati upo ndani ya ndoa miaka na miaka. Kubwa kusoma hakuna mwisho. Leo kuna watu ni wazuri katika mapishi, alhamdulillah, lakini bado wanajifundisha kozi za mapishi online, lakini bado ikitokea kuna kozi fulani anashiriki. Kwa hiyo kozi hizi zitakuwa kwa wanandoa waliokuwa wakongwe na wanandoa wapya pamoja na wanandoa watarajiwa. Lakini tunaposema kujifunza kabla ya ndoa kutakufanya uweze kukinga matatizo yatakayotokea katika ndoa. Wanachuoni wanasema alwiqayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo utaweza kukinga matatizo ya ndoa kwa asilimia kadhaa. Lakini na wewe ambaye upo ndani ya ndoa, ukishiriki mafunzo ya ndoa utaweza kutibu yale matatizo madogo madogo ndani ya ndoa ambayo tupo nayo. Kusoma hakuna mwisho, mwisho wa kusoma ni kifo cha mwanadamu. Lakini jambo jingine ambalo lilipelekea tufanye hivi ni kuamini tupo na serikali sikivu, tupo na serikali ambayo inaona matatizo yaliyopo katika jamii. Tunaiomba serikali ishirikiane nasi, tunaomba taasisi za dini zishirikiane nasi katika mafunzo haya ambayo yatakuwa ni yenye kutolewa katika vituo mbalimbali, haswa pale Andalusia Training Center Upanga pamoja na Kariakoo. Lakini mwisho nimalize kwa kumwomba Sheikh wa mkoa, Sheikh Alhadi Musa Salim An-Nakshabandi, ambaye ndiye shekhe wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, na kwa leo ndiye atayetuzindulia kozi hii kwa kumwakilisha Mufti. Tunakuomba shekhe, ikiwa itawapendeza, kozi hizi za ndoa ziwe ni kozi za lazima kwa wale wanaokusudia kuingia katika ndoa, kwa sababu leo matatizo mengi katika jamii, vijana na waoaji tunaingia katika ndoa bila kujua sheria ya ndoa. Leo wengi tunaoingia katika ndoa, masomo tunapata katika maskani na katika vijiwe, lakini kama itatolewa kozi, kila mwanandoa ili aoe lazima awe na certificate kwamba kashiriki mafunzo ya ndoa sehemu fulani, itapelekea watu kujua jambo wanaloingia si jambo la kawaida. Tunaona wenzetu nchini Malaysia wameweza kupunguza baadhi ya matatizo, nchini Indonesia wameweza kupunguza baadhi ya matatizo, lakini na wenzetu Zanzibar tayari wana program kama hizi, wameweza kudhibiti baadhi ya kesi za talaka pamoja na matatizo ndani ya ndoa. Hivyo tunamaliza kwa kuomba Sheikh wa mkoa, ikiwa itapendeza, tuunge mkono, na nyie ni wasemaji ambao mkisema katika taifa ndiyo taasisi mama BAKWATA itasikika. Kozi hizi zitolewe kila mkoa, katika kila wilaya, katika kila mtaa. Lengo ni kutafuta radhi za Allahu tabaraka wa taala. Si msemaji wa kutoa mawaidha, kwa kuwa sina ulimi wa kuongea mbele ya jopo zito la mashekhe waliopo. Nilitumwa kuweza kutoa utangulizi huu. Wama alaina illa albalagh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.